Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho mnakipenda ni kipindi cha DA-WAA Mitaani. Leo tukiwa katika mji wa Loitoktok, Kajiado County. Kwa hivyo ambatana na sisi moja kwa moja, tunaenda DA-WAA Mitaani tukipatana na Wakristo na tukiwaelezea maneno ya kweli kabisa. Nyuma ya kamera kawaida tuko na Hussein Mwenja, kando ya kamera tuko na Hamza, Ustadh Hamza, na mimi wenyu Saidi Abdi Mwirigi. Amiri yuko barabarani, inshallah mnamjua, anaitwa Yusuf Wambugu. Usisahau kukusubscribe YouTube channel Yusuf DA-WAA Kenya. Karibu sana.
Sinagogi. Ukasema sinagogi ni hekalu. Unajua nini inafanyika kwa hekalu? Yaani ibada gani inafanyika kwa hekalu?
Kuabudu.
Kuabudu. Wanaabudu vipi?
So naabudu Mwenyezi Mungu.
Vipi? Wewe ukienda kanisani unafanya ibada vipi?
So unapiga magoti.
Wewe unapiga magoti. Na ukweli unajua kinachofanyika hekaluni ama hujui?
Hekaluni. Mimi naenda kuabudu Mwenyezi Mungu.
Mimi nakuuliza hekaluni. Si umesema hekalu, Yesu aliingia kwa hekalu? Ndio mimi nauliza, unajua kile inafanyika kwa hekalu? Unajua kenye inafanyika kwa hekalu?
Sijui vile kinafanyika, mimi najua kuabudu.
Haya basi, wacha nikuonyeshe.
Mimi naenda kuabudu.
Katika Biblia na Qur'ani unaamini kitabu gani?
Kwa kitabu ni chochote kinachoendelea cha Mwenyezi Mungu.
Kanisani unatumia kitabu gani?
Na Biblia.
Biblia. Hebu mfungulie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11:1.
Ufunuo Yohana 11:1.
Tuone hekaluni kunafanyika nini.
11:1 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia inuka.
Naam. Nini? Hekaluni vile wanavyosema. Mwalimu mfungulie katika kitabu cha Kutoka 34:8.
34:8 Kutoka. Inasema hivi 34:8.
Tumuonyeshe brother vile inavyo. Shika wewe sasa hii. Haya.
34:8.
Songeza mkono juu ndio aweze kusoma kwa sauti isikike.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Allahu Akbar, akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Umeona? Huyu ni nani?
Musa
Nani wanafanya hivyo?
Waislamu.
Waislamu. Wewe unafanya hekaluni hivyo ndio wanavyofanya. Kanisani hivyo wanafanya?
Wanapiga goti.
Wao wanapiga goti kama vile Paulo alifunza, si ndio?
Unajua sasa ukiingia wa Paulo na sikuweko.
Yaani ukweli wanapiga goti lakini hawasujudu. Hii ndio ukweli.
hawasujudu.
Wanapiga goti, wanainua mikono juu, wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Wanapiga goti lakini hawasujudu. Kama vile Paulo alivyofanya katika 20:36. Hebu angalia 20:36 Matendo ya Mitume.
20:36 Matendo ya Mitume. Inasema 20:36 Matendo ni ya Mitume 36. Alipokwisha kunena hayo, akapiga magoti,
Ndio hiyo inavyofanywa, inapigwa magoti, si ndio hiyo?
Wanapiga magoti.
akaomba pamoja nao wote,
Wakaomba pamoja, sawa?
Kweli.
wakalia sana wote,
Wakalia sana, sawa?
Kweli.
wakamwangukia Paulo shingoni,
Wakaangukia Paulo shingoni.
wakambusu. Mwa, mwa.
Yaani walimwangukia kwa shingo hapa, alafu akaanza kuja sasa, kwa mfano ni kuangukia alafu nianze kukubusu. Hivyo ndio mnafanya kanisani?
Sio Paulo. Hiyo umeleta mambo ya Paulo. Paulo kwanza, unajua Paulo hakuwa mtu mzuri sana katika Biblia.
Oh. Na ni nani alikufunza kwenda kanisani? Ni Yesu ama ni Paulo?
Hamna wewe Paulo alikuja akachukua.
Mimi nauliza hivi. Nani?
Wewe umesoma Kutoka. Mbona hujasoma mambo ya hii Agano Jipya?
Agano Jipya si umesomewa na mwalimu?
Kwa Agano Jipya.
Awacha nikufungulie Agano Jipya nikusomee, sawa? Mwalimu nisomee. Aya, nisomee Yohana 14:6. Tunaenda kwa Agano Jipya.
Alikuja kuosha hiyo maneno.
Haya.
Wacha tuingie kwa Agano Jipya.
Akaenda kwa Agano Jipya, ndio sababu tukamaliza hii kumbukumbu za hizo Agano la Kale, tukarudi kwa Agano hili Jipya.
Tuseme Agano la Kale halifai, halifai.
Alipo.
Oh.
Wacha tuingie kwa wacha tumuone Yesu.
Kuosha hiyo agano. Manake hata wewe unasema huwezi kula nguruwe kweli?
Mwalimu,
Siwezi kula nguruwe.
Haya, na ukisoma Matendo ya Mitume 10:10 inasema ni
Matendo ya Mitume 10:10.
10:10 inasema kule nguruwe. Hii ni mpya.
Hebu soma.
Hii ni mpya.
Soma hapo Matendo ya 10.
Hii ni mpya.
10:10 Matendo.
10:10 Matendo inasema hivi, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Endelea. Wacha kukata maneno.
Oh. Akaona mbingu zimefunuka
Kutoka mbinguni.
na chombo kikashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Nguruwe iko wapi hapa? Mimi sioni nguruwe.
Kwa endelea.
Okay.
Acha kusema.
Ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hawa watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule.
Alafu kwani hakula nguruwe? Kwani nguruwe ina miguu
Tulia, tulia.
Tulia.
Tulia,
ngapi?
Tulia mzee, njoo.
hasira, njoo.
Nguruwe na miguu ngapi? Ina miguu tatu.
Njoo.
Hakuna jina nguruwe mzee wangu.
Si nguruwe miguu nne.
Si hata mbwa ako na miguu minne, alikula mbwa.
Na walikula wote.
Alikula mpaka mbwa.
Mpaka nguruwe.
Ah, sawa. Habari gani ndugu yangu?
Hapana, hapo tumemaliza.
Ah, sawa, sawa, kata, kata.
Kwa hivyo unafaa kula kitu chochote kina miguu minne, vyovyote vitambaacho.
Ah, sawa, huyo ni mzee anasema unaweza kula mnyama yote bora ako na miguu minne. Kwa hivyo ukikutana na mbwa unaswaga, ukikutana na punda swaga, fisi swaga. Sawa, ni mzee amekasirika kidogo, lakini maneno ya Mungu. Ah, sawa. Si tungeenda hapo kwa Yesu kidogo tuzungumze. Hapo kwa Yesu. Hapo kwa Yesu tuingie, sawa?
Amesema Kumbukumbu la Torati tuache.
Tumeacha Kumbukumbu la Taurati, acha tuingie kwa Yesu. Sasa nataka tuingie kwa Agano Jipya kidogo. Tumuone Bwana Yesu, si sawa? Maana leo Jumapili kila mtu, ama jana Jumamosi kila mtu alikuwa analia na Bwana Yesu. Si ni kweli? Tumwangalie Bwana Yesu kidogo katika maandiko. Mwalimu, nisomee Yohana 14:6.
14:6 Yohana.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam. Naam. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mzee wangu, naona wewe ni mzee kabisa, umekula chumvi kabisa, maandiko umesikia kabisa, na haya maneno nadhani haupingi.
Siwezi pinga hiyo kwanza, hiyo siwezi pinga.
Hiyo maneno ya Yesu huwezi pinga. Na Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima, mtu hawezi kwenda wapi?
Na uzima kwa Baba bila kupitia njia.
Mpaka upitie njia nani?
Hiyo ya Yesu.
Ina maana kama Yesu aliingia kanisani siku ya Jumamosi, mimi na wewe tuingie wapi? Kama aliingia kanisani siku ya Jumamosi, mimi na wewe tuingie wapi? Tunafuata njia ya Yesu.
Kuna jina, kuna kisu unakosea kidogo.
Hebu nirekebishe.
Ambao unataka kunipeleka kwa kanisa.
Sijakupeleka kwa kanisa. Sasa
Mzungu akalete kanisa.
Okay.
Kwa sababu kulikuwa na hizo unasema hizo masinagogi na mahekalu. Sawa. Lakini wakaja wakabadilisha ile majira wazungu sasa.
kwa hivyo kwa mzee
Sasa Yesu alikuwa mzungu, si kweli?
Oh.
Yesu alikuwa mzungu.
Alikuwa Mwisraeli.
Alikuwa Mwisraeli.
Na alikuwa mweupe.
Hebu mzee tupelekane taratibu. Mzee, unajua wewe ni mzee, pengine hata ni rika ya baba yangu. Nadhani hiyo ni heshima kubwa sana. Lazima nikupatie heshima. Sasa kuna kitu ambacho umetufundisha leo ambacho sisi Waislamu tulikuwa hatujui. Kwanza umetufundisha kwamba kanisa ni mzungu alileta, si ndio? Nina swali kidogo tu, wewe siku ya Jumamosi unaendaga katika nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Kanisa ambao ni mzungu alileta. Ah, sawa sawa, hapo tushaelewa.
Akatupeleka hivi, akatuchenga.
Hapa amewapeleka hivi. Na huyu Bwana Yesu, hapo kwa Yesu ndio nataka twende. Yesu ndio njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Yesu.
Ya Yesu, sawa. Nikakwambia, nikakupatia mfano, nikakuuliza leo mfano Yesu ashuke hapa pap, sawa. Mimi na wewe tuko nyuma yake, tunaenda emwe igere idhato, sawa. Jumamosi akaingia kanisani. Kama tunampenda Bwana Yesu na tunamfuata Bwana Yesu tupate uzima wa milele, mimi na wewe tutaenda Jumamosi wapi? Kanisani, si ni kweli?
Kanisani.
Maana Yesu alikuwa akienda wapi?
Kanisani.
Kanisa. Ni mfano nimetoa, ni mfano nimetoa, ni mfano nimetoa. Kwa mfano alikuwa akienda kanisani, mimi na wewe tutaenda wapi?
Kanisani.
Na kama Ijumaa alikuwa anaingia msikitini, ni mfano, kama alikuwa anaingia msikitini, mimi na wewe tutaenda wapi?
Msikitini.
Ili tupate uzima wa milele, sawa?
Wa milele.
Na Yesu hayuko hapa, tunaweza muuliza swali ati pengine wewe ulienda Ibada zako wapi, sawa? Lakini kuna maandiko yaliandikwa katuachia, si ni kweli? Yale maneno yako katika Biblia, kuna maneno ya Bwana Yesu, sawa? Na kuna mafunzo ambayo Bwana Yesu aliyaacha katika kitabu cha Biblia, si ni kweli mzee wangu?
Ni kweli, ni kweli baba.
Hebu tuangalie katika Biblia, huu Yesu ibada zake alikuwa anafanya wapi, sawa? Ili tumfanye tumfuate tupate uzima.
Alikuwa anafanyia sinagogi na
Wacha Biblia ituambie. Mwalimu nisomee Luka 4:16.
4:16 inasema hivi.
Nasemaje?
Luka Mtakatifu 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mzee wangu, mzee wangu, Biblia imesema wazi kabisa, wala hakuna kitu ya kuficha.
Tena huyu ni Msabato.
ina
Siku ya Sabato, desturi ya Bwana Yesu. Unajua nini maana ya desturi? Nini maana ya desturi mzee? Kama tugo, sawa?
mutugo.
Ene mutugo wa Yesu, etigo wa Yesu, etigo mutugo wake ama tabia yake, alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Mimi naenda msikitini, sawa? Wewe na wewe ni kanisani, sawa? Lakini Yesu anaingia katika.
Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni pahali sinagogi.
Kama hujui unasema tu hujui.
Ama niseme ni jengo.
Waweza sema ni jengo pia vile wewe unajua.
Ni jengo.
Ni jengo, sawa? So ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, tuingie katika paradiso. Wachana mzee. Angalia, ili mzee wangu mimi na wewe tuingie paradiso, tutaingia katika jengo ambalo Yesu alikuwa akiingia kwa kawaida yake, sawa?
Kawaida yake.
Hebu mwalimu niangalie katika kitabu cha Biblia neno gumu, jina sinagogi maana yake ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Asante sana mwalimu wangu. Hebu angalia tu kwanza hapa. Sinagogi maana yake ni nini?
Hebu umesoma wapi?
Ndio hapa mahali iko na blue.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Haya, asante mzee wangu. Sinagogi.
Lakini wewe si Myahudi.
Mimi si Myahudi. Leo hii nikuulize mzee wangu.
Ilikuwa ya Wayahudi, wewe si Myahudi.
Aya, nisikize basi. Nisikize kwanza. Leo ukiona Mkikuyu anaingia msikitini anakuwa dini gani? Mkikuyu. Mkikuyu najua ni kabila.
Ameingia.
Akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Anakuwa Muislamu, sawa? Myahudi ni kabila, si ni kweli?
Ni kabila hapo ya Yesu.
Kabila ya nani? Ya Yesu. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Msikiti. Muislamu.
Akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kanisani.
Mkristo.
Anakuwa Mkristo, sawa? Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi, sawa?
Kweli.
Siku ya Sabato kwa desturi yake alikuwa anaingia nyumba inaitwaje kwa mujibu wa Biblia?
Nani?
Sinagogi.
Yesu.
Sinagogi.
Sinagogi. Ambayo tumeona sinagogi maana yake ni nini?
Ni nyumba ni msikiti wa Wayahudi.
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi.
Wayahudi ni kabila, sawa? Na tumekubaliana ukiona mtu Myahudi anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu ni Myahudi akaingia msikiti ya Wayahudi anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Muislamu, sawa? Na ili mimi nawe tupate uzima wa milele mpaka tukanyange nira za nani?
Za Yesu.
Za Yesu, tupate uzima wa milele.
Wa milele.
Na mtu hawezi kwenda kwa Baba, yani kwa Mungu, bila kupitia njia za nani? Za Yesu. Na njia moja ya Yesu alikuwa anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Na maana kama anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Kwa hivyo Yesu leo, mzee wangu, somo la kwanza umepata, unajua Yesu alikuwa dini gani? Sema tu kweli mzee wangu, kwa mujibu wa maandiko.
Kwa mujibu wa Biblia.
Haya.
Hiyo ni kwanza hiyo.
Naweza jibu alafu bado unaweza kanusha.
Imani utakanusha, utanikanusha mimi ama utakuwa umekanusha. Ndugu, habari gani?
Salama sana.
Na mimi naitwa Saido, unaitwa nani?
Mimi ndo Moses.
Moses. Moses nani?
Moses Gaza.
Moses Gaza. Wow, umenikumbusha kule Palestine. Gaza, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Nasikia mwalimu wangu amesema uko na swali, hebu tuulize ile swali.
Swali yangu ni kwamba Biblia
Biblia. Wacha hata kwanza nitoe. Ndio hiyo hapo.
na Quran
Haya, acha nitoe.
ni gani ya kwanza?
Ni gani ya kwanza kati ya Biblia na Qur'an?
Quran
Mwalimu wangu Ustadh Hamza.
Ama kwa kweli sisi tutakwambia kuhusu Qur'ani kwa sababu Qur'ani tunajua kwamba ilikuja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka 1000 leo 444. Umenipata vizuri? Miaka 1000
444.
hiyo ni Qur'ani hiyo.
Sawa? Lakini kuna wale wanasema kwamba Biblia ndio ilitangulia. Umeona eh? Ila ushahidi huo hakuna. Hakuna ushahidi kwamba Biblia ndio ilitangulia nini? Qur'ani. Umenipata vizuri? Vitabu vile tunapata. Ile ya kwanza kabisa Biblia ambayo inajulikana kabisa sana ya Kiingereza ni ile ilinakiliwa mwaka wa 1843, ndio ilikuwa kitabu cha kwanza cha Biblia ile yenye mimi najua 1843. Alafu ya Kiafrika ambayo ya kwanza ya Kiswahili ambayo ya kwanza kutafsiriwa ni ya 1952 ya Kiswahili. Sasa sisi hatujawahi jua ni Biblia ipi ambayo ilikuwa ni ya kwanza na ilitengenezwa mwaka gani. Umepata vizuri?
Swali la pili.
Uliza.
Ukisoma Qur'an na kusoma Biblia, kuna vitu viko katika Biblia na Qur'an.
Naam. Naam.
Ndio nikauliza ni gani ya kwanza, ukaniambia hakuna ushahidi.
Hakuna ushahidi kwa upande wa Biblia na Qur'ani. Qur'ani mimi ninajua imekuja hiyo, nimekwambia hizo miaka. Lakini kwa Biblia sina ushahidi. Hata pengine naweza kukwambia imekuja miaka ya nyuma na sina ushahidi.
Kwa ufupi mzee wangu, katika vitabu ambavyo Mungu aliteremsha, kwanza tunajua kitabu cha kwanza ilikuwa ni Taurati. Taurati alipewa Musa, sawa? Kukaja kitabu cha pili ni Zaburi akapewa ngoja niendelee.
Subiri kwanza. Sijakuelewa vizuri.
Kitabu cha kwanza ambacho Mungu aliteremsha ilikuwa ni Taurati, sawa?
Okay, cha kwanza. Okay, sawa sawa sawa.
Ambayo ilipewa Musa, sawa? Cha pili kilikuwa ni Zaburi ambayo alipewa Daudi. Cha tatu kikawa ni Injili aliyopewa Nabii Isa, sawa? Cha mwisho kilikuwa ni Qur'ani, sawa? Biblia hasa sijui kapewa nabii gani, sijui kapewa mtume gani, ama unaweza tusaidia?
Siwezi kwa kweli. Na mbona mnatumia Biblia kufundisha na unasema haukielewi?
Biblia tunatumia kufundisha kwa sababu ya mtu kama wewe ambao unaamini kitabu cha Biblia.
Okay.
Sawa, tunatumia Biblia kwa sababu unaiamini.
Mimi sasa.
Leo ningekuja na Qur'ani peke yake, nianze kukwambia nataka kufundisha Qur'ani bila Biblia iko hapo karibu, hauwezi kubali mzee wangu. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli.
Tunatumia Biblia ili kukutoa wewe kwenye giza tukuingize katika nuru, kwa sababu ndio kitabu ambacho wewe unakitumia.
Asante.
Na kwanza Biblia akija na kilio kwamba nani anafaa kukitumia. Umenipata vizuri? Haina Waislamu wala Wakristo wala Wayahudi kwamba ndio atumie Biblia.
Wakristo
Kwa hiyo tuko na haki kama vile vile sisi kutumia, kama vile wewe vile uko na haki. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa kwamba mtu yoyote anaweza kutumia.
mtu yote anaweza tumia, na ndio ukienda mpaka kwa lodge Biblia ziko. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli.
Na ile vitu kwa inafanyika huko, lakini Biblia hii kila mtu anaweza tumia. Nadhani umenielewa. Swali hilo la pili sasa.
Swali la pili linahusu Qur'an.
Naam.
Qur'an.
Kuhusu Qur'an. Katika Qur'an kuhusu Nabii Muhammad, inasemekana na Waislamu kwamba yeye hajatabiri kurudi kwa Yesu.
Qur'an haijatabiri kurudi kwa Yesu.
Anakuja kwa Yesu. Je, ni kweli?
Ati Qur'ani haijatabiri kuhusu kuja kwa Yesu.
Haijatabiri kuja kwa Yesu.
Ama kuja kwa Yesu. Je, ni kweli?
Kwanza kabisa Qur'ani vile tulivyokuambia ni kitabu cha Mungu. Sawa? Ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumfikia nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa inakuja kwa matukio. Yakitokea tukio inaletwa ufunuo kuhusu tukio hilo. Unanipata vizuri? Lakini Qur'ani kama Qur'ani imemzungumzia kwanza Yesu mara, yani kwa jina ametajwa mara 25. Nabii Muhammad ametajwa mara 5 peke yake, lakini Yesu ametajwa mara 25. Musa ametajwa mara zaidi ya 139 ama 36.
Na je, samahani kwanza. Samahani, je, ni ukweli Qur'an imetabiri kuja kwa Yesu mara ya pili?
Qur'ani imetabiri kuja kwa Yesu mara ya pili 43:63. Qur'an.
43:63.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi alisema
Anzia 62.
62. Wala sikuzuieni shetani, bila shaka kwenu yeye ni adui aliye dhahiri.
Ama anzia 58.
58.
Ndio tuanze.
Wakasema, je, miungu yetu ni bora au yeye? Hawakuelezi hayo ila kwa kujadiliana tu, bali hao ni watu wa gomvi tu, hawataki ila ushindani tu. Hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliomneemesha.
Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad kwamba huyu Isa Yesu ni mja tuliyemneemesha, yani ni mtu kama mtu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha. Umeelewa vizuri?
Na tukamfanya mithali mzuri kwa wana wa Israeli.
Yeye alifanya kwamba yeye ni dalili nzuri kwa wana wa Israeli.
Na inasema na kama tungelipenda tungewafanya malaika kuwa wakazi wa ardhi hii badala yenu. Na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Na kwa kweli sasa sikiza vile anavyosema, na kwa kweli kwamba huyo Yesu
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia,
ni alama, yani kuja kwake itakuwa ni alama ya kuonyesha kwamba nani? Kwamba kinafika ama wakati wa mwisho unafika.
kiyama Msikifanyie shaka
wala tusio na wasiwasi na hiyo.
Na nifuateni.
Yani mtume anatuambia kwamba tumfuate.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ndio njia iliyonyooka. Kwa hiyo Qur'an imetabiri kuja kwake Nabii
Isa. Nimeshukuru.
Umeelewa?
Kabisa kabisa.
Sawa. Sasa pia mimi nataka nikuulize swali. Uko tayari eh? Wewe ni Mkristo na umetuambia kwamba wewe ni Mkristo. Swali nakuuliza, kwa nini wewe ni Mkristo?
Kwa nini ni Mkristo? Kwa maana nilikuta mafundisho.
Ulikuta mafundisho
ya Kikristo.
Nani alikufunza?
Biblia.
Una uhakika kwamba Biblia inafunza Ukristo?
Ndio nina uhakika.
Unaweza tuonyesha unafunza Ukristo wapi?
Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo kinafunza Ukristo.
Inafunza Ukristo.
Hebu tusaidie na aya moja.
Hebu tu andiko moja tu ambalo linafunza Ukristo.
Biblia chote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo.
Lakini sisi tumesoma hatujapata Ukristo hapa hata kidogo. Hata harufu hamna ya Ukristo hapa ndani.
Ungesema hivi.
Ujue bwana, kuja.
John chapter 6.
Moses, njoo.
Endelea.
Njoo Ni kizungu.
Moses.
Hatubishani na
Unasema John chapter 6.
Moses, njoo.
Ngoja. Kuna ubatizo wa Yesu. Yesu ndio alikuwa alibatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Pole kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Ng'ang'a.
Peter.
Sijamalizia mambo mimi.
Peter. Oh.
Sasa mmenikatisha mambo.
Sawa, sema baba. Sema kwanza Peter. Ngoja Peter tumalizane na Sawa.
Nipe dakika moja tu.
Unasema?
Ama endelea, endelea tu. Samahani, ngoja endelee tu.
Moses kuja tumalize.
Ngoja tujamalizia.
Tunataka tutoke shauku.
Ngoja tujamalizia vizuri.
Tutoe shauku. Ndio mimi nakuuliza hivi. Kwa nini wewe ni Mkristo?
Ndiposa nikasema ni Biblia imenifundisha.
Kwa andiko gani ya kuonyesha kwamba hii ni Ukristo ufuate?
Pale mwanzo nikakwambia kitabu kuanzia cha Mwanzo hadi cha Ufunuo ndio kinafunza Ukristo.
Tuelewane. Aya, umesema kitabu chote kinataja Ukristo, sawa?
Na kinafunza pia.
Aya, nionyeshe wapi imesema tu Ukristo peke yake. Si mambo zaidi, Ukristo peke yake tu, andiko moja tu basi.
Sema andiko moja ulikuwa mtihani.
Kwa sababu ni kitabu kizima hiki, hatuwezi kumaliza chote. Tuonyeshe tu wapi imesema Ukristo basi.
Unajua sasa
Unacheka tena. Oh,
ambayo somo moja ambacho kinachozungumzia Ukristo.
Tunaenda online.
Sasa ndugu zangu, nimekuelewa pale mwanzo. Ulimfunza, mnifunza kuniambia kwamba Biblia kiko kando.
Hatujasema iko kando.
Pale mwanzo uliniambia hivyo.
Tulichosema ni kwamba ni kitabu ambacho kimekuja baadaye. Sawa? Lakini Qur'ani sisi tunajua imekuja mwaka 1444.
9 4 4. Ukaniambia subiri tafadhali. Ukasema, ukaniambia Biblia nyinyi Waislamu mnatumia kufunza kwa maana ni cha Wakristo.
Nimesema Biblia ni cha kila mtu.
Cha kila mtu.
Muislamu anaweza kakitumia, Mkristo anaweza kakitumia, Myahudi anaweza kakitumia, na ndio kwa sababu mwalimu akakuuliza, kwani wewe ujaenda kwa loji ukapata Biblia? Na ile hali yale yanayofanyika kwa loji yanena kinyume na Biblia, lakini iko kwenye loji. Sasa kila mtu anaweza kakitumia. Tumekubaliana hapo?
Tumekubaliana.
Ehe, ndio mimi sasa umesema, nataka nikakuuliza sasa swali. Wewe ni Mkristo, sawa? Kwa nini wewe ni Mkristo?
Unajua sasa unanipeleka mbio mwalimu.
Sijakupeleka
Tumesimama hapa hapa hata tujakupeleka mbio.
Nataka kurudi nyuma.
Sawa.
Ile maongezi yako ya kwanza.
Naam.
Ndio nataka nirudi nyuma.
Naam.
Ukaniambia kwamba Biblia
Naam.
ni kitabu cha watu wote.
Kabisa.
Na najulikani siku ambayo ilikuja.
Naam.
Ama ni kitabu gani ambayo ilikuja kwanza? Je, ni Qur'an ama ni Biblia? Ukaniambia kwamba Biblia hujui imekuja wakati gani?
Kweli.
Sawa. Qur'an ukaniambia imekuja mwaka 1044.
1444.
Yaani kumaanisha kwamba nyinyi Waislamu Biblia hamkiamini lakini mnakitumia ama?
Wewe unakiamini?
Ndio mimi nakiamini.
Unakiamini? Haya, tuonyeshe basi wapi imetajwa Ukristo, wewe ambaye unakiamini.
Huyu jamaa kwa msaidie. Ameenda tena?
Njoo.
Kuja.
Njoo msaidie.
Nisaidie.
Imekuwa sasa imeona imekuwa.
Acha nimsaidie kidogo.
Uliza.
Kuwa Mkristo ni roho yako mwenyewe. Unaamua kwamba kufuata dini na kukaa katika Ukristo ni kutenda yaliyo mema.
Okay. Kwani Ukristo ni kutenda mema tu, si dini?
Ni dini pia, hata Uislamu ni dini, sikatai, lakini unakuta Ukristo uko ndani sana. Unatakana uwe yani uko msafi katika roho yako kabisa.
Kwa mfano ukisoma katika Qur'ani, hebu nisomee sura ya 3 aya ya 19.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Aya 3:19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Umesikia Qur'ani imesema wazi kabisa.
Na Biblia inasema.
Subiri ngoja. Qur'ani imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu.
Asante. Sasa hivyo hivyo, sio mfasi unaaminia Biblia?
Naamini Biblia.
Asante. Nionyeshe wapi nasema Ukristo ni dini.
Fungua Mathayo.
Mathayo.
Fungua Mathayo 9 mstari wa 15.
Mathayo 9:15. Mathayo 9:15. Inasema hivi, Yesu akawaambia walioalikwa harusini, wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwepo pamoja nao? Lakini siku nitakapokuja, atakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga.
Naamini.
Nini mambo ya harusi?
Si harusi unavyo. Biblia
Sikiza swali nimesubiri. Swali nimekuuliza.
Kuna utafsiri wa Biblia.
Angalia Pita kwa mkweli.
Bwana harusi
Mimi nimekutolea katika Qur'ani imesema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Tumfanyie wepesi mwalimu, tumfanyie wepesi tu aelewe zaidi. Kila kitu kina mwanzo wake. Sawa? Uislamu uko na mwanzo wake. Sawa? Akitaka tutamuonesha. Sawa sawa? Hata ukiita Mkorino ule amefunga kilemba kwa kichwa, ukimuuliza mwanzo Ukorino lazima ako nao. Sawa? Hata Baniani pengine ako na mwanzo wake. Sasa tutakujua mwanzo wa Ukristo ulitoka wapi?
Ulitoka wapi?
Ulianzia wapi?
Sasa
Mwanzo. Mwanzo ulianza si ni Agano la Kale. Kitabu.
Hiyo ni Biblia imeanza hapo, si Ukristo.
Ndio. Ukristo ulianza tangu Agano la Kale.
Agano la Kale wapi?
Ulianza tangu Adamu na Eve wakiwepo. Ndio Kristo ulianza, watu wakawa waaminifu, ndio dhambi ikatoka.
Nini maana ya Ukristo? Kwa sababu sisi tunajua maana ya Ukristo ni hivi. Kwa mfano 1:16. Nataka unielewe, tupate kuelewa vizuri. Tujue nini Ukristo. Na yani nini Kristo Alafu tutajua maana yake. Sawa brother?
Yakobo akamzaa Yusufu, mumewe Mariamu.
Yakobo akamzaa Yusufu
Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
aitwaye Aya, kumbe jina la Yesu inaitwa nani?
Anaitwa Kristo.
Asante. Kwa maana hiyo Yesu na Adamu nani alitangulia duniani?
Adamu.
Na tunajua wewe ni Mkristo, sawa?
Ndio.
Ehe. Nini maana ya Mkristo?
Maana Mkristo ni jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo, alikuja nyuma ya Adamu.
ambaye ni ambaye alikuja nyuma ya Sasa hiyo kwa maana hiyo Adamu hapo mpaka hapa sasa tunapata Adamu hakuwa nini?
Adamu anapatikana kwa Agano la Kale.
Alikuwa dini gani?
Adamu. Adamu alikuwa kwenye Agano la Kale, Kristo kaja kwenye dini Agano Jipya.
Ambalo ni dini gani? Ndio mimi nauliza. Adamu alikuwa dini gani?
Si hakuwa na dini.
Ina maana Ina maana alikuwa mtu ambaye ana dini anaitwaje?
Walikuwa wanaomba. Mungu alikuwa na Mpagani, kafiri.
Kwa maana hiyo Adamu alikuwa nini?
Alikuwa mwenye dhambi tu.
Aha, asante. Hiyo vizuri sasa. Sasa Yesu sasa tunauliza alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa ni Mkristo.
Jina lake ni
Kristo.
Alafu dini yake?
Ni Ukristo.
Uko na ushahidi?
Ndio ni Ukristo.
Uko na ushahidi?
Yesu ni Kristo. Ndio Kristo.
Jina lake ni Nani?
Yesu. Yesu. Anaitwa Yesu.
Nani?
Yesu Kristo.
Asante. Dini lake?
Kristo.
Hapana. Myahudi.
Aje sasa.
Nielewe.
Ama muulize hivi ustadhi, jina la mtu linaweza kuwa dini? Ndio umuelewe ustadhi vizuri. Jina la mtu linaweza kuwa dini?
Haliwezi kuwa dini.
Na tumeona jina Kristo ni jina la nani?
Ni jina la mwana wa Mungu.
Yesu, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo sio nini?
Sio dini.
Sio dini.
Sio dini. Dini lake lilikuwa gani? Ama pia alikuwa kafiri?
Ilikuwa sinagogi. Ilikuwa dini lake ilikuwa la sinagogi.
Haiwezekani.
Wewe ndio utatuambia. Adamu umekubaliana sisi kwamba Adamu alikuwa ni?
Haiwezekani kuwa hivyo.
Ngoja kwanza. Adamu umesema alikuwa kafiri.
Alikuwa kafiri.
Asante. Sasa huyu sasa nataka utuambie dini lake.
Huyu Yesu. Huyu Yesu ni Mkristo.
Sikiza, hebu tuelewane.
Ni Mkristo kweli. Ni Mkristo.
Nani
Juu hata sisi tumemfuata yeye tumekuwa Kristo.
Sikiza, nimekwambia hivi, mwalimu akuuliza Kristo ama jina la mtu laweza kuwa dini?
Haliwezi kuwa dini.
Sasa Yesu anaitwaje nimekuuliza?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa maana hiyo si nini?
Kristo sio
si Kristo ili
jina la mtu sio nini?
Jina la mtu sio dini.
Asante. Yesu alikuwa dini gani?
Si alikuwa Myahudi.
Jina la Yesu.
Yani, mfano acha tusaidiane kwa sababu ya wakati, tusaidiane.
No.
Mfano leo ili uweze kuelewa pengine ama kumuelewa mtu imani yake, sawa? Kuna vitendo unaweza mfano kama saa hii katika vitendo zangu ama katika mavazi yangu, nikiwa nimesimama pale, huyu mwalimu akuulize ule mtu ni dini gani, nikiwa nimevaa hivi utasemaje?
Ule mtu ni Muislamu.
Very good. Kwanza utajua ni mtu ni Muislamu kwa sababu amevaa nini?
Amevaa kanzu na kofia yake
sawa sawa, ya kwanza hiyo. Ya pili, uone mtu anaingia msikitini, ima amevaa kanzu ama hajavaa kanzu. Uulize ule mtu anaingia katika ile nyumba ile msikiti, huyo mtu ni dini gani?
Yule mtu ni Muislamu.
Ule mtu ni Muislamu. Sasa wewe unamfuata Yesu, sawa?
Ndio.
Matendo ya Bwana Yesu, tuangalie matendo ya Bwana Yesu katika kitabu cha Biblia, sawa? Alikuwa anafuata matendo gani, sawa? Tuangalie kama alikuwa anafuata matendo ya Kikristo, sisi tuwe kina nani?
Wa Kristo.
Very good, sawa. Kama alikuwa anafuata matendo ya Uislamu, mimi naye tufuate matendo Very good, sawa.
ya Uislamu, sawa.
Jambo la kwanza tuangalie mavazi. Mavazi ya nani? Ya Bwana Yesu. Tukisoma katika Luka ama kwanza tusome katika kitabu cha Yohana. Yohana 14:6. Nisome tu kwa akili kwa sababu ya wakati. Anasema Yohana akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi enda kwa Baba ila kuipitia njia ya nani?
Njia yangu Ndio.
mimi Yesu, sawa? Ili mimi na wewe tufaulu tupate uzima wa milele, tufike kwa Baba ambaye ni Mungu, lazima tufuate mafundisho ya nani? Ya Bwana Yesu, sawa? Kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini. Mpatie mic ajibu vizuri.
Ni sawa, tuingie msikitini. Kama Yesu aliingia msikitini, tuingie wote huko.
Msikitini, sawa? Tuingie msikitini. Kama aliingia kanisani tuingie wapi?
Wote kanisani.
Na unaamini kitabu cha Biblia? Sasa mimi leo nataka tufuate mwenendo wa Bwana Yesu ama njia za Bwana Yesu, sawa?
Naamini Biblia kabisa. Sawa sawa.
Tunaanza na kitabu cha Luka, tuone mafunzo yake kwanza.
Luka
Ni Luka 3:11, sawa? 3:11, kitabu cha Luka kwa haraka haraka kwa sababu ya muda.
11 ya wakati.
3:11 ni mafunzo ya Bwana Yesu tunafuata.
Ndio hii.
Inasema 3:11 ama ni 11:3 Luka, samahani niko Yohana mimi.
Ndio hii.
Luka 3:11. Najua ndio balai ukipatia makanga gari utashtukia. Inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Haya ni mafunzo ya Bwana Yesu.
Ni kweli.
Anasema mtu akiwa na kanzu ngapi?
2
Mimi ndugu yangu pale kwa gari ya dawa niko na kanzu 16, moja mpaka ngapi? 16.
6
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
1.
Moja. Sawa? Mimi niko na hizo 16, nataka nikupatie moja. Sawa ndugu yangu? Haya ni mafunzo ya Yesu. Leo nikikupatia kanzu uvae, uanze kutembea hapa katika mji wa Loitoktok, watu watasema nani ile amekuwa dini gani?
Yule amekuwa Muislamu.
Amekuwa Muislamu. Kwa hivyo kwa mavazi Yesu kwanza anatufundisha tutumie mavazi ya dini gani?
Muislamu.
Uvae kanzu.
Mbona hapo sauti chini?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu, sawa? Hiyo ni jambo la kwanza tumepata mavazi. Yesu anaamrisha tupeane kanzu kwa yule hana.
Kwa yule hana.
Niko na yako moja, sawa? Ukivaa watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Kwanza hiyo. Ya pili, katika nyumba za ibada, ibada yake alikuwa anafanyia wapi? Sawa?
Ndio.
Ibada yake alikuwa anafanyia wapi? Katika kitabu cha Luka 4:16, sawa?
Luka 4.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe.
Unaelewa?
Sinagogi mjengo nani hekalu, kwenye hekalu sasa.
Sawa sawa, vile vile utaita sawa.
Aha. Sawa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, mafunzo ya Yesu, kawaida yake, desturi yake. Unajua nini maana ya desturi? Ukisikia hiyo desturi ya tabia yake, sawa?
Desturi ni tabia, ni historia ya tabia, tabia
Ilikuwa ni katika ibada zake siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Na ili tupate uzima wa milele lazima tumfuate Bwana Yesu. Mimi na wewe tuingie wapi?
Tumfuate Bwana Yesu. Sinagogi.
Sinagogi. Wewe kwa maelezo yako umetuelezea sinagogi ni hekalu, sawa?
Ndio.
Mimi nasema sio hekalu, hiyo ni Nissan ya kwenda wapi? Loitoktok, Nairobi.
Mimi nasema sokoni.
Wewe unasema ni sokoni, sawa?
Sokoni.
Lakini hapa tuko na mwongozo, kitabu cha Biblia, sawa? Katika Biblia kuna maelezo ya maneno magumu magumu, sawa? Kile kitu ambacho uelewe unaingia hapa nyuma unaangalia, sawa? Sinagogi maana yake ndio hii. Hebu tusomee, nadhani shule ulienda.
Sinagogi ni
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, hao walioandika kitabu cha Biblia waliongozwa na roho wa nani?
sindikiza.
Roho wa Mungu.
Wanaweza tudanganya? Roho wa Mungu anaweza danganya?
Hapana, hawezi danganya.
Hawezi danganya. Kwa hivyo ametutafsiria, ametuonesha sinagogi maana yake ni nini? Ni msikiti.
Ni msikiti.
Sawa? Wanaoenda kanisani wanakuwa dini gani? Kanisani. Wanaenda kanisani.
Ukimwona mtu anaingia kanisani.
Wanapoenda kanisani, wanaenda kanisa, wanaenda kwenye kanisa, ni Wakristo.
Wanakuwa dini gani? Wanakuwa dini gani? Wakristo.
Ndio.
Wakienda msikitini wanakuwa dini gani?
Wanakuwa wameingia sinagogi sasa, ndio hivyo sasa
Ndio hiyo sasa, hiyo sinagogi.
Hiyo sinagogi.
Wanakuwa dini gani?
Dini gani?
wanakuwa Waislamu.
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 Very good. Na tumekuta desturi ya Bwana Yesu kila saba, kawaida yake alikuwa anafanya ibada yake katika nyumba inaitwa nini?
Ama kawaida yake.
Sinagogi,
Sinagogi.
Ambayo ndio nini?
Msikiti.
msikiti.
Kwa hivyo funzo la pili za Bwana Yesu alikuwa anafunza wapi?
Alikuwa anafunza sinagogi ambayo ni msikiti
Ambayo ni msikiti, sawa? Kwa hivyo ina maana funzo la pili la Bwana Yesu anatufundisha mambo
ya msikiti ya Kiislamu.
ya Kiislamu, si ni kweli? Ya kwanza tumeona, ya pili hiyo, sawa? Ya tatu sasa tuone alikuwa anafunza mafunzo ya dini gani, sawa?
Ndio.
Ili upate kutuelewa vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 20 na ngapi mwalimu? 26:39 moja kwa moja kusujudu.
Sawa basi.
Kusujudu.
39.
26:39 inasema hivi, unaona? Tunaendelea, akaendelea mbele kidogo. Huyu ni Bwana Yesu. Hapa nakuonesha mpaka na action. Unaona, movie bila action haiwezi kuwa tamu.
Sawa.
Na mimi nakuletea maandiko na action.
Ni kweli. Na action.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Huyu ni Bwana Yesu, akaanguka kifulifuli, kifulifuli namna hii kwa Kiswahili. Pole pole tu kukuraka akasujudu, unaona?
Ndio.
Anaweka uso wake wapi?
Chini.
Chini, sawa?
Ndio.
Mfano tu leo ukiona mtu amepiga magoti, na usidanganyane, piga magoti, amefunga macho, anaomba akifanya namna hii, utasema ni wa dini gani?
Muislamu ni Mkristo.
Mkristo. Very good.
Ndio.
Na ukiona mtu amepiga amesujudu namna hii, Ameweka kichwa chini. Huyo anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Very good. Na Bwana Yesu ameenda mpaka wapi?
Hapo chini.
Kama nani?
Kama Muislamu.
Kama Muislamu. Very good. Kwa hivyo hilo ni funzo la ngapi?
La tatu.
La tatu, kutuonesha kwamba Bwana Yesu alikuwa anafunza dini gani?
Alikuwa anafunza Muislamu.
Uislamu. Sawa. Unaweza fundisha mtu mambo ya polisi na wewe sio polisi?
Hapana, huwezi
Huwezi trade mtu polisi na wewe sio polisi, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo yeye ana trade Uislamu, ina maana yeye ni dini gani?
Ni Muislamu.
Very good. Kwa hivyo leo katika mji wa Loitoktok, wewe umepata kuelewa ya kwamba Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Na ili upate uzima wa milele mpaka umfuate nani?
Umfuate Yesu.
Uwe nani?
Uwe Muislamu.
Sema bismi.
Bismillah.
Uko tayari?
Ah, sema bismi.
Uko tayari kwa Muislamu? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sikia, kwa sababu gani? Kuna lugha ambayo Yesu anasema. Sisi yetu ni kufunda mambo ya nani?
Mambo ya
Yesu, sawa? Yesu anasema hivi katika 7.
Nikuulize swali. Kwa nini Yesu anasema rudieni maombi haya ili muweze kufanya nini? Wanaomba zile ishara tatu. Kwa nini anasema kwa jina la Baba na la Mwana?
Hakuna mali kama hiyo. Hiyo ni story ya paukwa pakawa.
Si imeandikwa kwenye Biblia.
Sikiza, hiyo ni story ya paukwa pakawa. Ni story ndefu, hiyo ni babu kubwa.
Nielezee tu basi hata kidogo basi ni.
Kwa ufupi ni kuwa hiyo ili la kusema kwamba kuna Mungu watatu, Baba, Mungu Baba, Mwana na Roho
Mtakatifu.
Hii ni story ambayo ilikuja miaka 325 AD. 325 AD. Ilianziwa wapi? Kuna mji mmoja unaojulikana kama Nicaea. Waliketi wakati wa emperor mmoja anajulikana kama Constantine. Hapo ndio ilianza hiyo imani ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwanza ilikuwa Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Roho. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mtoto.
Kuna hiyo umetaja AD.
Ngoja kwanza.
Hawajajua AD ni aje.
Umeona?
Mama.
Sikiza. Mimi ndo nakwambia muda nafunza. Kabla ya hapo kulikuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Ndio ikakuja ikakaliwa chini kwa sababu Emperor Constantine alitoka kwa upagani akaingia Katoliki. Sasa imani ya Kikatoliki ikakuwa kuna Mungu Baba na Mungu Roho. Ngapi?
Mbili.
Ehe. Sasa ili apate wapagani na apate Wakristo lazima wakubaliwe kitu kimoja hapa. Sawa?
Wawekwe sawa.
Ehe, ndio ikatolewa Mungu Mama, ikawekwa Mungu Roho, alafu ikaletwa Mungu Mwana. Umenipata vizuri? Ndio kwa sababu ikapatikana kuna Mungu Baba ambaye ni Mungu, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kuuliza leo hajulikani ni nani. Ni story paukwa paka. Tukiketi kwa urefu nitakueleza, nitakuonyesha kwa maandiko, lakini kwa saizi ili tumalize nataka kukufunza tu kile Yesu anasema. Tukimaliza tiba moja moja, tiba halisi ni kwa moja moja. Ukienda kwa daktari ni mmoja anaingia, mwingine anatoka, hivyo hivyo. 7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo. 7:24 kitabu cha Mathayo mtakatifu. Inasema hivi 7:24. Nimefika. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya,
Yesu anasema kila anayesikia maneno yake na kuyafanya
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafananishwa na mtu mwenye Asante.
akili.
26 hapo.
Na kila asikie hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yake na asiyafanye atafananishwa na mtu Yesu anakuambia kwenda msikitini, ukikataa unakuwa ni Kwa maana hiyo wewe unataka kukataa kwenda msikitini, wewe ni
mpumbavu. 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 Hiyo kali hiyo.
Sasa ili usiwe mpumbavu inabidi uende wapi?
Niende msikitini.
Uko tayari kwenda?
Nitaenda ndio.
Lini? Sawa, hatukulazimishi tu.
Haya, kuna mahali pengine nilikuwa nataka kuuliza. Tunaambiwa twende tukasali siku gani?
Kuswali. Kuswali ni kutumia Biblia ama Qurani?
Kutumia Biblia.
Nitumie Biblia. 14 18:1 Luka.
18:1 inasema 18:1 kitabu cha Luka, Luka mtakatifu. Asha uko hapa?
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ina maana kila siku tunafaa kwenda wapi?
Msikitini.
Kufanya nini?
Kuswali.
Sasa huyu mwalimu
Tunaenda Jumapili tu sasa.
Huko Jumapili pia ni pauko pakawa. Na ile nikakueleza, lakini muda ndio mchache.
Nataka tuende sehemu nyingine.
Vipi twende msikitini? Umfuate Yesu msikitini.
Nitakuja huko.
Utakuja eh?